Mtazamaji wa Monduli Online TV, hapa nipo katika hospitali ya Kirurumo Mto wa Mbu, ambapo ndipo walipolazwa baadhi ya majeruhi baada ya maandamano yaliyotokea hapa katika eneo la Mto wa Mbu kati ya askari wa hifadhi pamoja na wavuvi wa ziwa hili la Manyara hapa Mto wa Mbu, ambapo baada ya maandamano hayo viongozi tuliowakuta katika eneo hili wamezungumza nasi na kueleza hali ilivyokuwa, na miongoni mwa viongozi waliozungumza ni mkuu wa wilaya ya Monduli Mheshimiwa Joshua Nassari, ambapo awali alijaribu ama alitia jitihada kufanya mazungumzo ya amani kati ya wavuvi pamoja na watu wa hifadhi, lakini kulingana na hili lililotokea siku ya leo, kunaonekana kwamba mazungumzo yale ya amani ya mkuu wa wilaya ya Monduli hayakuzaa matunda yoyote kati ya mgogoro huu ambao umekuwa ukiendelea kwa siku kadhaa kwa kati ya wavuvi pamoja na watu wa hifadhi. Pamoja na kuwa tunakusogezea taarifa hizi mtazamaji wa Monduli Online TV, ni kwamba bado juhudi za kuwatafuta watu hawa wa hifadhi zinaendelea, lakini hivi sasa tumempata mkuu wa wilaya ya Monduli, lakini vile vile tumezungumza na mwenyekiti wa kijiji hiki ambapo ndipo tukio hilo limetokea, naye anatueleza hali ilivyokuwa pamoja na baadhi ya majeruhi ambao tumewakuta katika hospitali hii ya Kirurumo pamoja na baadhi ya wananchi pia ambao walishuhudia tukio hilo ambalo lilitokea siku ya leo kuanzia majira ya asubuhi mpaka majira haya ya jioni hivi sasa tunavyoripoti matangazo haya kutoka hapa katika hospitali ya Kirurumo. Siku ya mwisho mkuu wa wilaya ya Monduli alizungumza na wavuvi pamoja na watu wa hifadhi. Ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2023, ambapo kikao hicho mpaka kumalizika tunasadikika kwamba kilikuwa ni kikao kilichomalizika kwa amani na makubaliano. Na baadaye tarehe 12 watu wa upima walifika kupima eneo hilo na kutoa majibu kwa mkuu wa wilaya, lakini licha ya juhudi hizo hajatokea matunda yoyote katika mazungumzo hayo ya amani. Jina langu ni Obedi Emmanuel na karibu sana, sikiliza kile ambacho kimejiri katika eneo hili la Mto wa Mbu.
Tumepata tatizo kidogo kama ambavyo mmeona, changamoto ya majeruhi, wananchi ambao wamejeruhiwa baada ya kutokea sintofahamu kati ya wavuvi kijiji cha Jangwani na majirani zake wanaovua kwenye ziwa Manyara hapa na askari wetu wa uhifadhi. Jambo ambalo baada ya kutokea hiyo sintofahamu ilipelekea baadhi ya wananchi kuandamana mpaka kuja Mto wa Mbu hapa, na taharuki ikawa kubwa kama unavyojua mji uko bize na nini, na taharuki ile ikapelekea sintofahamu nyingine kati ya askari watu wa hifadhi, kwa maana ya vyombo vyetu vya usalama na wananchi. Na ni ukweli kwamba mpaka sasa tuna mtu mmoja amepoteza maisha ambaye tulikutana amepigwa risasi kwa jeraha la risasi, na nimempeleka mwenyewe mochari, na wananchi hawakutaka mtu amguse, kwa niliwaomba waruhusu mimi nimchukue na gari yangu, tukafanya hivyo. Yuko mochari Kigongoni hospitali. Anafahamika kwa jina maarufu la Saibogi, ndio jina ambalo nimefahamu. Jina lake la pili nakumbuka Samba Dadinani, ambaye naye anatokea kwenye kijiji cha Jangwani, na nimetoka hadi kwenye familia yake. Kwa nimeshafahamu. Kwa ni ukweli tumepoteza mtu mmoja na tuna majeruhi kadhaa. Na jitihada tunayoifanya mpaka sasa hivi tangu nilipofika, baada ya kupata taarifa zile za jambo la ziwani nilikimbia haraka. Na wakati huo kweli maandamano nilikuwa sijapata taarifa ya maandamano. Nafika Makuyuni nikaambiwa kuna maandamano Mto wa Mbu. Kwa hiyo nikakimbia kuja angalau kutuliza hasira. Nashukuru kwamba wananchi wamekuwa watulivu, walikubali kutusikiliza, tumefungua njia, tumefanikiwa kumchukua marehemu, kumpeleka panapostahili kwenda kustiriwa. Lakini kubwa tunalohangaika nao ni hawa waliojeruhiwa ili wapate huduma bora ya afya. Tumeshasafirisha wawili sasa hivi kwenda Mount Meru hospitali, na kama unavyoona wengine wawili tumewapakia hapa kuelekea Mount Meru hospitali, na wengine wawili ambao wana majeraha ya mguu nitawapakiza kwenye gari yangu kukimbia nao Mount Meru hospitali. Nimeshazungumza na mganga mkuu wa mkoa wa Arusha RMO, mganga wa RMO kwa maana mganga mkuu wa mkoa huu mapema kabisa, ili atuandalie timu pale ya emergency ya kuweza kuwahudumia hawa, na tunavyozungumza wote wamekwisha kupokelewa na wanaendelea kupatiwa huduma. Kwa hiyo mpaka sasa hivi niseme ni hilo, kuomba wananchi tusiendelee kuzua taharuki, tu na hali ya utulivu. Nimeongea na mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, Mheshimiwa John Mongella, alikuwa Dodoma, lakini muda ule nilipoongea naye akaanza safari na sasa anakaribia kuja Mto wa Mbu. Atakapofika yeye kama kiongozi wetu mkuu kwenye mkoa huu atazungumza.
Kwa majina mimi naitwa Elisa Saeli, ni daktari mganga mfawidhi katika kituo hiki cha Kirurumo. Tumepokea majeruhi 7, na katika wale majeruhi 7 wote ni wanaume. Watano tumewapa rufaa, ambapo sehemu ambazo wameweza kupata majeraha ni wawili wamepata majeraha tumboni, alafu mmoja amepata jeraha bega la kulia na wawili wamepata majeraha mguuni. Kwa hiyo hao watano tumeweza kuwapa rufaa kwenda hospitali ya Mount Meru Arusha. Lakini ambao tumeweza kuwahudumia na wakaweza kuondoka ni mmoja ambaye alipata jeraha usoni na mwingine ambaye alipata jeraha mkononi.
Naitwa Athmani Msagasa. Kwa majina naitwa Athmani Msagasa, mwenyekiti wa kijiji cha Jangwani. Palipotokea taharuki ambayo imesababisha kuja kutokea maafa ya watu wengine hapa, ambaye wengine mmoja ameuawa na wengine wamejeruhiwa. Watu wengi tu wamejeruhiwa hapa kama ulivyoona hapo. Taharuki ilianza kutoka mwanzo wa asubuhi majira ya saa 3. Nilipigiwa simu kwamba kuna wavuvi wanakamatwa eneo la kijiji. Kwa hiyo nikaenda nikampigia yule askari alikuwa doria ambaye ni Bwana Maulidi. Nikamwambia, mbona naambiwa kuna watu wakamatiwa eneo la uraiani? Akaniambia hapana, watu wameingia National Park. Nikamwambia naomba unisubiri hapo ulipowakamatia nije. Kwa hiyo nilifunga safari nikaenda mpaka kuingia ndani ya maji. Na nilipoingia ndani ya maji sikumkuta bwana yule ambaye nilikuwa nimewasiliana naye, askari wa doria. Aliniambia nikifika nimpigie, lakini nilipomfikia hakupokea tena simu. Kwa hiyo tukawa tumeungana na wavuvi tukaenda pale kuangalia ambao walikuwa wamejeruhiwa, wamepigwa. Tukamrudisha bwana mmoja wetu Azadi aende akapelekwa hospitali. Na sisi tukaendelea kwenda ndani ya maji kuangalia ile eneo ambayo wanasema kwamba ni wamepigiwa eneo gani. Baada ya kufika pale nilikuta sintofahamu ambaye kwamba sikuelewa sasa ni nini kinaendelea. Kwa hiyo tukabidi tushirikiane na wavuvi kwenda mpaka ambao kulikuwa tumeiona boti imesimama. Kufika kwenye boti, karibu na boti walikwenda baadhi ya wavuvi kwamba kuna watu wawili walikuwa hawajulikani walipo, aidha wamezama au wamekamatwa wamepelekwa na ile boti. Kwa hiyo tulikwenda kwa sababu ya kuhakikisha kwamba je, wapo kwenye ile boti. Kwa hiyo tulipofika pale wale watu hatukuwakuta, tulikuta watu wengine watatu ambao walikuwa wamefungwa pingu wote na hakukuwa na askari kwenye ile boti. Kwa hiyo wavuvi tuliwachukua wale watu tukawapeleka hospitali, tukatoka nao nje, kuja nao nje ili kuweza kufuata utaratibu. Na mimi nilipiga ngazi husika, nikapiga kwa diwani, nikapiga mtendaji wa kata, akatoa taarifa kituo cha polisi, na baada ya hapo niliwasiliana na mtu wa ujirani mwema na tukawasiliana na mkuu wa wilaya kwa ajili ya tatizo linaloendelea. Kwa hiyo wavuvi wale walitoka pale wakiwa na hasira na sintofahamu. Wengine wakituhumu kwamba mwenyekiti ndio mbaya na wengine wakituhumu kwamba uongozi hatuna uongozi, kwa hiyo tunakwenda ofisini. Kwa hiyo walikuwa na hasira, sikuweza kufuatana nao kwenda ofisini. Sababu watu wenye hasira huwezi kufuatana nao kwenda ofisini, huwezi jua wanadhamiria nini. Wengine walikuwa na mapanga na nini. Tulijibishana nao pale kwa muda mrefu, lakini nikaona kwamba ni watu ambao kila wanavyozidi kujibishana nazidi kupandisha hasira yake. Nikaona si vyema kuzidi kupambana na mtu mwenye nini? Mwenye hasira. Tukaomba uongozi wa polisi ukaja, wakataka tuzungumze nao pale, lakini wavuvi walikataa pamoja na wananchi wa kijiji cha Jangwani. Kwa walikataa kuzungumza na uongozi. Hatukujua wanaelekea wapi. Wakasema tunakwenda ofisini. Na mimi sikuweza kwenda ofisini, nilishirikiana na uongozi wa polisi kwamba nini tunakifanya, maana ndio usalama wetu. Walituambia nyie nendeni, sisi tutaangalia utaratibu na pakiwa pameshaka sawa tutafanyaje? Tutawapa taarifa kama viongozi. Kwa hiyo baada ya hapo tuliondoka. Mimi nikaja, kwa sababu nilikuwa nivaa nguo za kazi tu, nikaja nikabadilisha nguo zangu kwa sababu alinipigia nilikuwa niko kwenye kazi zangu. Nikawa nikaja nikabadilisha nguo. Baada ya tunabadilisha nguo, tukawa tunapiga utaratibu sawa kwenda Kigongoni kumwangalia yule ambaye amepelekwa hospitali kwa mara ya kwanza, na hao wengine ambao wamefungwa pingu waende wakafunguliwe zile pingu ile wapelekwe kama ni kwenye matibabu, maana wamejeruhiwa, wamepigwa. Nikamwasiliana tena na mkuu wa wilaya, akaniambia njoo tukutane Kigongoni. Wakati huo mimi niko maeneo ya nimekuja huku juu sasa kujua utaratibu nini nakifanya, baada ya kuambiwa kwamba subiri kwanza. Basi ikashindikana mimi kuvuka, maana tayari taharuki imeanza kwamba nimeshindwa kukutana na mkuu wa wilaya kwa ajili ya wale watu ambao wako kule. Kwa hiyo kilichoendelea hapa katikati sikuweza kufahamu mpaka nimekuja kupata taarifa kwamba kuna mtu amesha uawa, ilirindima mirindimo ya risasi na mabomu ya nguvu sana. Yaani ya kutosha. Yaani muda kama wa lisaa lizima hivi, hapakuwa pametulia. Mpaka msafara ulizuiliwa, gari zikawa zimebaki kule juu na askari wengine waliongezwa. Kwa hiyo kilichotokea ni kuja kupata taarifa kwamba tayari kuna mtu amesha uawa hapa. Kwa hiyo tulikuja hapo kuja kumwangalia, tukakuta tayari ameshanyanyuliwa na mkuu wa wilaya naye ameenda. Kwa hiyo mkuu wa wilaya nilimpa taarifa mapema sana na alifika kwa wakati. Na wakati risasi zinapigwa alikuwepo. Alifika pale na risasi wakati zinapigwa na mtu anapigwa mbele yake alikuwepo.
Wapiga risasi walikuwa ni polisi wapi?
Kulikuwa mchanganyiko wa askari polisi na askari wa National Park. Siku yani mimi saa risasi na wote walikuwa na silaha.
Naitwa Richard Robert, ni mwana Kijiji wa kijiji cha Jangwani. Nataka nielezee tukio hili lilivyoanza tokea. Chanzo ya haya yote ni swala la ziwa. Mipaka ilikuwa ni migogoro kati ya ziwa upande wa uvuvi pamoja na nani na hifadhi na maaskari wa TANAPA pamoja na hawa watu wetu wa TANAPA. Ishu mpaka kuwa hivi. Swala hili tulishatoa lalamiko. Mkuu wa wilaya huyu mwenyewe tulishamuitaga. Akaja na tukawa tumeelezea tatizo letu kwamba hii mgogoro yote kila wakati huwa tunagongwa kwenye maji na boti za mashine za maaskari. Tuliwaambia sababu mwenye nani askari paki tunatega upande wa uraiani, lakini bado wanatufuata kule na boti yao, wanakuja wanatugonga, wanatuambia huku pia ni wapi, ni TANAPA. Lakini wakati maji haijajaa sisi tunajua kwamba bikoni zao waliziwekaga wapi. Kwa hiyo ilipojaa zile beacons zimefukiwa havionekani. Kwa hiyo sasa hivi wanakuja kutuingilia mpaka huku kwetu, wanasema kwamba ni kwao kwa sababu zile beacon hazionekani. Unaona? Tunawaambia kwamba huku ni kwetu. Kwa hiyo hii tukio la leo sio ni mara ya kwanza. Tukio la leo kugongwa watu kwenye maji, watu wamegongwa mara nyingi sana, wasema hajawahi tokea mtu akafa. Unaona? Lakini leo wamepamia watu, sasa hivi watu wawili sasa hivi wameshapotea kwenye maji. Unaona?
Kuna mtu amepotea kwenye maji,
Kuna wako watu wamepotea kwenye maji, wavuvi wawili mpaka sasa hivi wamegongwa na boti ya mashine.
hawajulikani walipo.
Hawajulikani, na watu walikuwa wanajaribu kwenda kuwaokoa wale wenzake. Kuna watu walikuwa ni wengi, yani boti zaidi ya 40 ziligongwa zote, watu wakawa wako wameelea juu ya maji.
Mtazamaji, huu ni mwanzo wa kile tulichokifuatilia tangu mwanzo, na tutaendelea kukupa taarifa unyo unyo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kujiri kuhusiana na tukio hili. Bado tunaendelea kufuatilia na jitihada za kuwatafuta watu wa hifadhi zinaendelea.